Tusomee
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
If ye abide in me and my words abide in you, ye shall ask what ye will, and it shall be done unto you. Herein is my Father glorified, that ye bear much fruit, so shall ye be my disciples.
basi.
That is it.
Kwa hivyo muombe Bwana jioni ya leo,
So, we can even pray to the Lord this evening.
nijalie moyo uwekao neno lako,
Enable me a spirit keeping your word.
niumbie moyo uwekao neno lako,
Create in me a spirit that keeps your word.
nikae ndani yako Yesu,
I abide in you, Jesus,
na moyo uwekao neno lako,
and a spirit keeping your word, lest I commit sin against you.
ili nisikutende dhambi, kama Daudi alivyosema
Like David did say
katika Zaburi 119:11, 119:10, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
in Psalms 119:11, in my heart I've kept your word, lest I commit sin against you.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Umeweka la nani moyoni?
Whose word have you kept in your heart that you pray nothing happens for you?
Hata waomba haviji. Na kama ndani umeweka la Mungu na unaomba havijakuwa, simama hapo hapo.
And if in you've kept the word of God and you pray nothing happens, you stand right there.
Simama kwa la Mungu hilo hilo.
Stand in the same word of God.
Simama kupenda ndugu.
Stand loving brethren.
Simama kuwa na amani na watu.
Stand having peace with everybody.
Waomba na hakijaja, simama kwa la Mungu hilo hilo.
You pray, then it doesn't happen. You stand by the word of God.
Shetani ana resist.
The devil is resisting.
Yaweza kuwa ni Mungu anakuangalia, maana Mungu naye ana kipimo chake cha imani ya mtu.
It may be God is looking at you, because God has his own depth to measure your faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama waomba jambo na halijakuwa, na unaamini Yesu ni Bwana, alipigwa nipone, alimwaga damu kwa ajili ya msamaha, imani yako iko kwake kwamba yeye ni Bwana wa wote wenye mwili, na jambo gumu liko maishani mwako, na waomba haviji, simama hapo hapo,
If you pray for something, then it doesn't happen, and you believe Jesus the Lord, he was struck that I may be healed. He shed the blood for the sake of the forgiveness. Your faith is in him. That is the Lord of all with flesh. Complexities are there in your life, and you pray, it doesn't happen. You stand on the same spot.
kesho vitakuwa vyako.
Tomorrow they shall be yours.
Simama hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo.
Stand on the same spot. You stand on the same spot. You stand on the same spot. Stand on the same spot.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Lateness to receive doesn't mean you've missed.
Ni umechelewa lakini hujakosa.
You were late, but you've not missed.
Siku 10 huwa hazijaisha kwako.
Normally 10 days are not done to you.
Huwa siku 10 hazijaisha.
Normally 10 days are not done to you.
Siku 10 yaweza kuwa mwezi, yaweza kuwa miezi.
10 days can be a month or months.
Lakini waomba na dhamiri yako ni safi.
But you pray and your mind is clear.
Unapenda ndugu, huna neno linakuhukumu.
You love brethren. There's nothing condemning you.
Uko ndani ya Yesu Kristo na maneno yake yako ndani yako.
You are in Jesus Christ. And his words abiding in you.
Simama hapo, usiogope hiyo shida.
You stand on the same. Don't fear anything.
Usiogope shetani.
Don't fear the devil.
Alishindwa kwa jina la Yesu.
He was conquered in the name of Jesus.
Kesho utaona umevuka.
Tomorrow you'll see yourself crossing over.
Utavuka tu.
You shall cross.
Wengi mnaogopa.
Many do fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Simama hapo hapo.
You stand on the same spot.
Ndio Paulo akasema, pale mmefika simameni.
That's why Paul said, wherever you are, you stop.
Kama liko neno Bwana atafunua.
If there's anything that the Lord will reveal unto you, you stand wherever you are, confessing Jesus the Lord and believing in your heart and doing his word.
Simameni pale pale. Kimkiri Yesu ni Bwana, kuamini moyoni mwako na kutenda neno lake, kesho utavuka.
Tomorrow will cross.
Maana Yesu ni hakika.
Because Jesus is certain.
Yeye ni mshindi.
He is a conqueror.
Na alikuja tuwe washindi, tena zaidi ya washindi.
And he came that to be conquerors and more than conquerors.
Akasema waaminio, ishara nifanyazo mimi watafanya hata kubwa zaidi ya hizi.
He said, those who believe, the signs are performed, they'll perform more than what I've done.
Kutafanyika kitu.
Something will happen.
Waaminio lakini wenye hakika kwamba Yesu ni Bwana, wasiotingishika.
Those who believe, that is. Those who are certain Jesus is the Lord. Those who are not wavered.
Haleluya.
Hallelujah.